Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF umeendesha mafunzo ya kompyuta kwa walimu wa shule za msingi na sekondari nchini, lengo likiwa ni kukabiliana na changamoto ya wingi wa vifaa vya Tehama haswa vinapopelekwa shule. Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo hayo kwa walimu 300 katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, Ofisa Mtendaji Mkuu wa UCSAF Justina Mashiba amesema miongoni mwa miradi wanaoifanya ni kupeleka vifaa vya Tehama kwa shule za msingi na sekondari nchini.
Sisi kama Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote ni taasisi ya umma ambayo tumepewa jukumu la kupeleka huduma za mawasiliano vijijini na baadhi ya maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara. Lakini vile vile tumepewa jukumu la kuhakikisha kwamba masuala yote yanayohusiana na uchumi, inaitwa Kiingereza social economic development, inaweza kuwezeshwa kwa kutumia Tehama. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kutokana na jukumu hilo kubwa ambalo tumekasimiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio maana leo tuna walimu 601 ambao wanahudhuria mafunzo ya Tehama. Tuna walimu wako 297 wako hapa University of Dodoma na walimu walioko takriban 300 na kitu wako katika chuo kikuu cha taasisi yetu ya DIT. Mheshimiwa mgeni rasmi, nieleze kidogo makazi zingine ambazo tunazifanya kama taasisi. Tunapeleka huduma za mawasiliano vijijini. Wakati mfuko unaanzishwa, asilimia ya usikivu ya mawasiliano ilikuwa ni asilimia 45. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2006, lakini tunapozungumza sasa mwaka 2020 tuna jumla ya Watanzania waliofikiwa na huduma za mawasiliano kupitia Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote milioni 5 ambao wanapatikana katika mikoa yote Tanzania bara na visiwani, na tumeshakuwa na utekelezaji wa miradi katika kata 994, na katika kata hizo 994 kata 360 huduma za mawasiliano zinapatikana kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatekeleza pia miradi mingine. Mradi mwingine ambao tunautekeleza ambao ndio unaweza ukawa umezaa mradi huu ambao pia tunautekeleza ni kupeleka vifaa vya Tehama katika shule zetu za umma. Tunafahamu kabisa mimi ni moja wa zao la shule zetu za umma. Mimi elimu yangu ya sekondari nimesoma shule ya sekondari ya Jangwani, na nilipomaliza shule ya sekondari Jangwani nilienda kusoma shule ya sekondari ya Msalato Dodoma. Mimi ni mmoja, naomba nijisifie kidogo, nilisoma shule inaitwa Special School ya Msalato.
Naye Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Zainab Chaula amewataka walimu hao walionufaika na mafunzo hayo kuwanufaisha na wenzao ambao hawajapata nafasi ya kushiriki.
Wote. Kwa hiyo kumbe maisha ni kustruggle. Sasa hapa is not anymore best of the worst but best of the best, because tukifanya mtihani hakuna atakayepata below. Wote tutapata above 50. Kwa maana ni watu wazima, ni walimu, mmesikiliza, mmefurahi, mmetabasamu, tunafanya kazi, hatuli mchana, kuku mmekula, juisi mmekula. Haya, mko wapi ninyi watu nyinyi? Waiting the returns. Output. Input process tumefanya. Tumetafuta, tumeandika proposal, tumetafuta pesa, tukawagai, tukawaita, tukatafuta walimu wale pale. Kina Engineer Kondo amenifundisha mimi Microsoft computer. Mwaka gani mwalimu? Tumeenda kusoma sisi wapi? Mirembe. Yu katufundisha. Hebu nyanyuka uonyeshe umefundisha katibu mkuu. Tulisoma tena wiki mbili, sijui siku ngapi ngapi. Computer tu wameweka pale Mirembe, chuo cha no, St. John. Tulienda tukasoma tukasikiliza. Kwa hiyo kumbe kusoma elimu haina mwisho. Inakutoa kwenye mimi sijui. Mtu mwingine anafikiri kutokujua ni sifa. Kila kitu mimi sijui. Sasa ujue nini? Hakunaga sifa ya kutokujua. Sifa nzuri ni mwenye kujua, lakini ujue ukweli. Sio kujua kujua, kutaka kujua kujua na kufundishwa kujua na hutaki, ni vurugu tu. Hapana. Lazima tubadilishe mitazamo yetu. Hatukuja kujifundisha tu Tehama, tumekuja kufundishwa mawasiliano. Tehama is all about mawasiliano. Rangi zetu nzuri hizi. Mfuko wa mawasiliano kwa wote. Mfuko wa mawasiliano, mawasiliano.
Mkurugenzi wa elimu ya msingi katika TAMISEMI Susan Nusu ameelezea kwamba watasimamia kwa jitihada zote kuhakikisha kuwa mafunzo waliyoyapata walimu hao wanaenda kuyatumia watakaporudi kwenye vituo vyao vya kazi kwa ufanisi mkubwa.
Nina uhakika wamepata badiliko la kiakili, badiliko la kiuelewa na badiliko la kiutendaji. Nina uhakika watakwenda kutenda yale yote yaliyokusudiwa na programu hii. Na ni ukweli usiopingika, Mheshimiwa mgeni rasmi, chini ya kitengo cha DIT tuna mifumo mingi tumeanzisha. Hawa ndio watekelezaji. Tuna madeni MIS. Sasa hivi hatutarajii tena mwalimu ahangaike kudai kwa kuandika andika, naandika kwa kutumia. Nina uhakika hawa ndio mabalozi wa walimu wenzao waliobaki vituoni. Hata wale PDC kama mimi. Ni ukweli Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati mimi naenda chuo kikuu nilikuwa sijawahi kuona hata kompyuta. Kwa hiyo nilikuwa napata shida sana, wakati mwingine hata unapuliza kale kadude ili kasogee, akasogee. Lakini baada ya muda nimegain na nimefanya masters yangu, nimechapa thesis yangu mwenyewe, sikupeleka hata stationery. Kwa hiyo nina uhakika walimu hawa wachache kati ya kundi kubwa la walimu tulionalo Tanzania, hiki mlichokiweka UCSAF mmepanda mbegu, na nikuhakikishie mgeni rasmi, chini ya uongozi mahiri wa mheshimiwa yoyote atakayekuja Wizara ya TAMISEMI na sisi wasaidizi wake kuanzia katibu mkuu na ngazi nyingine yote mpaka afisa elimu kata mpaka mkuu wa shule, na uhakika humu ndani wakuu wa shule hawapo, tutasimamia kwa jitihada zote kuhakikisha kilichotolewa kinakwenda kutekelezwa.
Mmoja wa wakufunzi wa mafunzo hayo, mhadhiri kutoka idara ya sayansi ya kompyuta na uhandisi wa chuo cha UDOM Hamisi Fereji, amearifu kuwa mafunzo hayo ya wiki moja yamelenga katika kuwezesha walimu kutengeneza au kukarabati vifaa vya TEHAMA.
Kwa hiyo kwa mwaka huu wanafanya mafunzo haya katika kituo cha Dodoma, Chuo Kikuu cha Dodoma. Tuna walimu au wanufaika wa mafunzo haya mpaka sasa 300 na wanasoma kuhusu programu za awali kwenye masuala ya computer hardware, matengenezo ya kompyuta hayo, lakini pia jinsi ya kuhudumia vifaa vya projector pamoja na printer ambavyo wenzetu wa UCSAF au mfuko wa mawasiliano kwa wote wanavigawa kwa walimu kule mashuleni. Kwa hiyo tunategemea baada ya mafunzo haya walimu waweze kutumia vizuri na pia vikiharibika waweze kutengeneza. Kumekuwa kuna program mara kwa mara za kugawa vifaa hivi mashuleni, lakini wanashindwa kuvitumia, wanaviacha store, au vikitumia vikiharibika kidogo wanashindwa kuvitengeneza.
Shukrani. Kwa hapo awali katika shule zetu hapo halmashauri ya mji Kibaha tulikuwa na mafundi kutoka nje ambao walikuwa wanaitwa, kwa mfano printer ikiharibika au kompyuta ikiharibika, kwa kuna shida ya network hapa na pale, wanachukua mafundi kwa kutoka nje na wanaandikiwa gharama kubwa. Kwa kupitia mafunzo haya na hichi nilichojifunza, itapunguza na itaondoa kabisa kosti mbalimbali, kwa sababu nimehitimu vizuri na nipo vizuri kwenda kurekebisha na chochote kilichoharibika kupitia mafunzo haya. Asante.
Nimenufaika na mafunzo haya. Kwanza nimejifunza kompyuta maana yake na parts of computer, lakini pia nimejifunza jinsi ya ku maintain na troubleshooting the computer, lakini pia nimeweza kujifunza jinsi ya kufungua kompyuta kwa ujumla unapofanya troubleshooting parts za kompyuta zile hardware zile ambazo naanza kutoa hadi mwisho na jinsi ya kufunga kompyuta.
Kutoka Dodoma, hii ni Mwananchi Digital.